Manang'olo kwa muvele na nangu ngulumba sonde sikave sonde asipali mwa wandukulu wangu nungu ngupasele na nangu pia ni munu, nangu pia nikupwateka ntima. Yoyote aliyomshika mjukuu wangu sintokubali, sintomwacha salama.
Beatrice, alivyowakamata huyu mtakatifu haswa ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kutoka kwenu?
Yaani baby, mtakatifu anadili na mambo ya dini. Na hata siku ile alivyotukamata katupeleka si wapi kwenye ule uwanja pale. Anatuambia Wakristo huku, Waislamu huku. Tena hapo kuna Biblia na msahafu. Tukaambia Waislamu siku ya Ijumaa ukikuta unazurura mtaani anakukamata. Pia Wakristo vile vile kama hujaenda kanisani anakukamata. Na bora kuache salama. Anachokufanya mwenyewe ndo anajua kwa kweli.
Unaikumbuka hiyo sehemu?
Kwa kweli sikumbuki, ila kulikuwa tu, yani tulikuwa tumefungwa. Tulipofika pale tukafunuliwa tunakuta tu kama ni uwanja, si sehemu gani hata sipajui.
Unajua baby, natamani sana nipafahamu anapoishi mtakatifu na pia nimjue huyu mtakatifu. Unapafahamu anapoishi?
Unataka kumjua mtakatifu?
Yeah.
Kama unataka kumjua, Jumapili usiende kanisani. Maana anaekaeka. Wewe si Mkristo eh? Usiende kanisani Jumapili.
Usijali.
Binti yako alikuja hapa anakimbia, analia, anasema eti kakamatwa sijui na mtakatifu, wakapelekwa huko mahali, wakaenda kuambiwa kwamba eti sijui mambo ya dini, sijui kwa Kristo, sijui kanisani, sijui kwenda msikitini, sijui.
Kwani wewe hujui?
Mimi sijui chochote.
Na hajakwambia kama tulikamatwa wote?
Ulikuwepo na wewe? Mtu mzima. Ama kweli wewe hujielewi. Yaani mtoto mdogo akukamate? Haya, kwenda kukuambia sijui mtakatifu, ehe. Utakatifu umetoka?
Sikia mke wangu, yule bwana yuko bize sana na masuala ya dini. Anataka kwamba kila kiumbe atambue dini yake, atambue siku yake ya ibada. Hilo ndio agizo lake yule bwana. Mkristo uitambue Jumapili na Muislamu aitambue Ijumaa. Lakini sasa ikitokea wewe Ijumaa Muislamu uko mjiani unazululuka hivi, Ikitokea Jumapili wewe Mkristo uko barabarani unahangaika hivi, ni tatizo kwa yule bwana, ni tatizo.
Ah, ulimwengu una mambo. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Hata hiyo serikali yenyewe haijawahi kutoa amri namna hiyo. Alafu wewe unachekesha kweli, mtu mzima unakwenda kukamatwa na katoto, hata wewe unamjua alikotoka. Sasa sikiliza nikwambie, kama najua mimi natoka wapi, mimi ni Mmakonde, tena Mmakonde haswa, sio wakulambila mene nangu ngwaleke kulishina haswa. Sasa kenga naye mtakatifu na ntakasa nangu ajo, kenga naye ni ndioko andava nang'olo, akava nang'olo andava ndioko. Nangu kwangu mwana ndikidiki likanda lyo eti nangu uli mtakatifu, mtakatifu naye ndiwahi kumuona mtakatifu kwida nalitambu naye mtakatifu na nangudia nangu na nimuwajo eti kanikamata mtakatifu. Hivi una akili kweli we mzee?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimepata taarifa zako kama unanitafuta, na nilivyoambiwa natafutwa, nikajua nakutana na jeshi, tena lenye jeshi na majeshi. Kumbe ni wewe. Labda nikuulize kitu kimoja, unataka nini kutoka kwangu mimi mtakatifu?
Ni kwa nini unawatesa watu mtakatifu? Na kusudi lako hasa ni nini?
Unaniuliza wewe kama nani?
Nakuuliza tu kama raia mwema ambaye anataka kujua.
Nisikilize, na kaa hapa kuulizana na wewe, kwa kuwa nimekuja na sura ya mamangu. Ningekuja na sura ya baba, usingeweza wewe kuzungumza na mimi. Kwa kuwa umesema naongea na wewe kama raia mwema, na mimi nakupa sheria kama raia mwema. Yoyote atakayeishi kwenye mtaa anaojua mtakatifu anatakiwa kuwa na jambo moja, kumjua Mwenyezi Mungu. Wanaomwamini mtume wamwamini mtume, na wanaomwamini Yesu wamwamini Yesu. Namaanisha kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi azana itakapolia, watu waache kazi zao zote waende msikitini kumwomba Mwenyezi Mungu. Na siku ya Jumapili sitaki kumwona mtu akiwa nyumbani, anatakiwa awe huko kwenye nyumba za ibada. Unajua kwa nini nafanya hivyo?
Natamani sana kuelewa hilo.
Ni kwa sababu watu wamemsahau Mungu, na wanavyobembelezwa kistaarabu na watu wa Mungu hawataki kusikiliza, wanajifanya wawamba, wako bize na dunia kuliko Mungu. Sikiliza, namsaidia Mungu,
Kumbuka, dini halazimishwi mtu, ni hiari ya mtu, na hayo unayoyafanya sidhani kama ni sahihi kwako.
sheria yangu mimi, na haipingwi na mtu yeyote. Jumapili kanisani, Ijumaa msikitini, na pindi takapolia azana kwa watoto wa Kiislamu. Kalomelegera mansalam.
Inshallah.
Oya dem. Njoo hapa.
Mimi
Si ukuja ise unauliza uliza ni ushaambiwa kuja kuja hapa. Si ukuja sogea hapa ise. Oya. Niko nasikia mtakatifu anaishi street. So niko na msaka mtakatifu. Unajua?
Mimi wala simjui mtakatifu.
Unasema? Ni nini unatetemeka? Ni umepigwa na mvua ise? John nauliza tena. Unamjua? Au umemiss kudai? Unataka kudai? So unajua hujui?
Mimi nasikia anakaa tu maeneo haya lakini sijui anapoishi.
So kaja miss kudai niambie.
Yaani nasikia anakaa maeneo haya ila sijui anapoishi.
Una uhakika? Sikia nikwambie. Nikija tu John anidanganya. Alafu John msake huyu mtaani kamkosa. I say siku nikikuta mali yote John niko naondoka na wewe. Unajua eh? Unajua eh? Potea.
Unaondoka?
Unapoteaje ise? Unaachaje kitu inaendaje hivi? Tulia wewe. Zawadi. Tulia, unanyekanyeka nini? Sogea. Sepa. Sepa. Sepa.
Kuna mtu ameingia kwenye himaya yangu. Nadhani kwa sababu hanifahamu. Anaingia kwenye himaya yangu kinguvu nguvu. Lakini nikimtia mikononi, akijichanganya, nikaja nikamweka hapa, atajuta.
Ni nani huyo mtu?
Eti anatumia jina mtakatifu.